Sasa ndugu yangu, tumezunguka nyumba nzima, mazingira nadhani yote umeyaona.
Sawa. Ah, nimependa sana.
Umepapenda?
Ah, pazuri mno.
Ni uzunguni.
Ah, bado uzunguni.
Eh?
Kuliko hata uzunguni.
Eh. Umeona kabisa mazingira eh.
Vitu vyangu hivi. Sasa bana, mambo yote nafikiri yako tayari. Sasa cha kufanya hapa sasa hivi ni kutoka mimi na wewe twende kwa mwanasheria tuandikishane moja kwa moja tumalize story.
Tunamaliza kila kitu.
Kila kitu tunamaliza. Basi twende kwa mwanasheria ili unikabidhi kila kitu hati miliki.
Ila si tumsubirie mzee aje baba.
Ah, hapa ni kwako, ni kwenu.
Hapa mimi ni kwangu.
Sasa kama ni kwako kuna shida gani? Basi tuondoke twende.
Wewe haujanielewa kitu kimoja.
Ehe.
Mimi nilikuwa nataka yani tukubaliane hapa kila kitu.
Sasa kama tukubaliana, tumeshakubaliana. Basi tuondoke mguu wangu na mguu wako twende kule kwa mwanasheria. Mimi hapa nimepapenda. Wewe unasemaje?
Sasa kwani kwa mwanasheria si tutaenda hata baadaye? Mimi nataka tukubaliane hapa kila kitu.
Ah, kwani nakuuliza, hapa ni kwako au ni kwenu?
Mimi nakuuliza swali. Tunafanya biashara, tufanye biashara?
God have mercy upon us.
Oya. Tusiuziane mbuzi kwenye junia.
Tunafanya biashara, si ndio? Hapa mimi ni kwangu.
Kwako. Basi twende sasa kwa mwanasheria.
Eh. Mzee tumsubirie.
Mzee tena. Wewe bwana kitimbo wewe. Bwana, kama umeshindwa bei basi baki hivyo hivyo na akili zako. Mimi sasa una akili kumbe na akili ya kipumbavu.
Kwa sasa hautaki mazingira mazuri.
Ah ah, tunaenda kunabaki kwa babako. Watu wengine bana akili zao ni mbovu kuliko duniani.
God have mercy upon us.
Au ngapi?
Hapa ni kwangu, naishi vizuri. Ng'ombe wewe unabaki unanyonya.
Kwa tumsubirie tumsubirie sasa mama tufanye biashara.
Ah, ng'ombe wewe. Na nani?
Hauna hela ng'ombe wewe.
Wewe na una hela mbuzi tayari wewe.
Hauna hela.
Kula mahali.
Nilikuwa najua mwaya huyu kumbe mjanja. Ningemuingiza kichwa cha kike huyu.